وأصحابه أجمعين، أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم أعذنا من عذاب النار. Ndugu zangu Waislamu, kwanza baada ya kumshukuru Mola wetu Jalla Jalaluhu na kumsalia Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kwa hakika tumekutana kwa mara nyingine katika msikiti huu Masjid Quba kwa amri ya mzee wetu, shekhe letu, sahib wa mzee wetu Maalim Harun, na tushukuru kwa kupewa nafasi hii ili tukumbushane mawili matatu katika yale ambayo yatupasa tukumbushane. Ndugu zangu, katika darsa iliyopita tuliyoizungumza katika msikiti huu, tulizungumza na tukajaribu kuweka wazi ni wapi kulianza kuwa Waislamu wakikhtalifiana watete, na tukafafanua kwa maneno ambayo si yetu bali ni maneno ya wanazuoni, mpaka tukafika ni wapi ambapo ndiyo palianza tatizo hili. Leo ndugu zangu, nataka tuangalie suala miongoni mwa masala muhimu. Muhadhara uliopita hapa wa ndugu yetu Fadilatul Ustadh Hussein alizungumza kuwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alipotakiwa kuwaombea dua watu wa Najdi, Mtume hakuwaombea. Watu wa Najdi wakamtaka Mtume sallallahu alayhi wasallam aiombee dua Najdi, lakini Mtume hakuiombea dua, bali akaongeza maneno. Mtume akasema, huko Najdi mimi sikuombei dua kwa sababu mitetemeko, na nafikiri twajua mitetemeko, si lazima uwe mtetemeko wa ardhi ambao utaporomosha majumba, lakini hata mtetemeko wa iman, mtetemeko utakaoivunja dini yako ni mtetemeko pia. Mtume akasema huko kutatokea mitetemeko na huko itatokea pembe ya sheitani. Vitu viwili Mtume alitaja, na haya tunaoyazungumza tupenda kila mmoja ayasikilize kwa masikizi ya inswaf, masikizi yasiyokuwa na taasub ndani yake, kwa sababu taasub humfanya mtu akaiona haki na akaikataa. Taasub humfanya mtu akaujua ukweli na akaukataa. Na mfano mzuri ni Abu Jahal. Abu Jahal alipokutana na mmoja katika jamaa wa Makka, yule bwana akamuuliza Abu Jahal, na wako wao wawili peke yake, akamwambia, hapa tulipo tuko mimi na wewe peke yake, na kuomba uniambie ukweli wala usinifiche. Je, Muhammad ni mtume kweli ama ni mzushi, ni mrongo?
Abu Jahal akamjibu yule bwana akamwambia, kwa kuwa umesema tuko mimi na wewe na umetaka nikuambie ukweli kutoka ndani ya moyo, nitakwambia Muhammad ni mtume. Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Yule bwana akamuuliza, mbona humwamini? Bali wewe ndo adui yake mkubwa. Abu Jahal akamjibu yule bwana amwambia, asili ya mimi kutomwamini ni kwamba hapo zamani tulikishindana sisi na wao, ni kina nani ambao watapata nguvu na watapata cheo hapa katika Al-Kaaba, hapa Maka. Kwa hiyo kila mmoja akawa anatumia uwezo wake kujivutia cheo upande wake. Ikawa jamaa za kina Mtume Muhammad, wageni wakija, tuseme wanawanwisha maji, na sisi pia tunawanisha maji, tunakuwa tuko sawa sawa. Wageni wakija wanawalisha chakula, na sisi pia tuwalisha chakula, tunakuwa tuko sawa sawa. Wageni wakija wakiwafanyia, na sisi tuwafanyia, tuko sawa sawa. Basi tumeendelea katika hali hii, asema hatta idha kunna kafarasai rihan, tulipofikia mahali tukawa ni kama mafarasi wawili wanaokaribia kushinda, yani wanatoka sawa sawa. Makuraishi wakatuambia, haya, sisi kwetu kumetumilizwa mtume. Asema sasa sisi tutawezaje kutoa mtume? Kwa ajili hii hatumuamini, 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 lakini ni mtume kweli. Ile taasub ndivyo inavyomzuia mtu kuiona haki, kuifuata. Yani ameona huu ndo ukweli, lakini kwa sababu fulani za kibinafsi mimi siwezi kuamini wala sifuati. Kwa hiyo tunaotaka kuyazungumza si maneno yetu. Na kwa nini tuzungumze maneno yetu? Kwa sababu gani? Tunaoyazungumza ni maneno ya wanazuoni, ushahidi wa vitabu vao, lakini yataka uwe na insaf ndio uwe utaelewa kile kitakachozungumzwa ndani yake. Huku Najdi, ambako Najdi ni Saudia, hakuna namna ya kukataa hilo. Huku Najdi alikozaliwa Bwana Muhammad bin Abdul Wahhab, ambako Mtume alikutaja akasema mitetemeko itatoka huko na fitna nazo zitatoka huko. Hakukuwahi kuonekana mitetemeko wala hakukuwahi kuonekaniwa fitna mpaka alipozaliwa Muhammad ibn Abdul Wahhab. Sisi leo hatutaki kumzungumza yeye, sisi tunataka tuiangalie hiyo mitetemeko, tunataka tuangalie ni katika mambo gani ambayo yameutetemesha ulimwengu kwa sababu ya dawa ya Kinajdi. Na kwa bahati nzuri wanazuoni wa Saudia wanakiri kwamba iko dawa yaitwa ad-da'watu najdiyya, wanakiri katika baadhi ya vitabu vao wakiandika, utaona huyu ni katika wanazuoni wa Najdi, kitabu chaitwa ad-da'watu najdiyya, huu ni muito wa Kinajdi. Wanakiri kwamba kweli uko muito fulani wa Kinajdi. Sisi tutaka tuangalie baadhi ama mtetemeko mmoja tu katika mitetemeko ambayo imezalikana na hii dawa ya Kinajdi, imezalikana ni katika matunda ya Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab. Ndugu zangu, sisi twajua kuwa wakati tulioko nao hivi sasa tuko katika wakati ambao ilmu yaonekana kuipata ni rahisi. Tuko katika wakati ambao ilmu kuisoma inaonekana ni rahisi, kwa sababu kuna mitandao, kuna mashehe wakubwa, kuna shekhe aitwa Google. Wataka nini ukose? Yaani tuko katika wakati imeelekea kana kwamba elimu ilikuwa rahisi, kumbe elimu ndio mwanzo imekuwa ngumu.
Haijakuwa rahisi. Kwa hiyo tuko katika wakati ambao ilmu inaonekana kuipata ni rahisi, kumbe ilmu kuipata ni ngumu, kwa sababu kumeingia vita vya kiakili, vita vinavyoitwa alharbul fikri, vita vya kifikra. Yani mimi nimesoma lakini fikra yangu imechafuliwa. Kwa hiyo ninayoyatumia katika masomo nilosoma siyatumii katika mwenendo sahihi, nayatumia katika mwenendo usio sahihi. Hili la kuitumia elimu yangu katika mwenendo usio sahihi limezalikana na kwamba nimechafuliwa fikra, sio kwamba sikusoma. Kusoma nimesoma na kumaliza masomo nilimaliza na shahada nilipata, lakini fikra imefanya nini? Imechafuliwa. Kwa hiyo tuko katika wakati ambao ilmu nyingi, vituo vingi vya kiilmu, maustadhi wingi. Kwa hiyo mtu anaweza akaona kusoma kumekuwa rahisi, kumbe huko kusoma kumekuwa kuna sumu ndani yake, nayo ni sumu ya kifikra ambayo ndo tunaosumbuana nayo leo. Nafikiri sisi tunajua kuwa kuna kitu chaitwa madhehebu manne. Hii kila Muislamu yuwajua. Lakini madhehebu manne haya yamefuatwa yakafuatwa miaka na mikaka mpaka alipokuja Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab na ile matunda ya da'wa yake, haya madhehebu manne yakaanza kutiliwa shaka. Leo tunataka tuiangalie da'wa hii namna ilivyoyabomoa madhehebu manne. Kisha tukimaliza, nyinyi wenyewe mtapata kipimo. Hawa wanaomfuata Muhammad ibn Abdul Wahhab wana madhehebu au wafuata matamanio ya nafsi zao? Hawa wanaomfuata Muhammad ibn Abdul Wahhab, shekhe lao wanaichukua kwake maneno nani? Haya yote utayapata baada ya kusikiliza haya tutakaoyazungumza leo. Madhehebu haya manne yaliyofuatwa kwa miaka na kuwaongoza Waislamu, madhehebu haya manne yaliyokuja kutunusuru mimi na wewe ambao tusingeliweza kuzielewa hadithi za Mtume wala tusingeliweza kuelewa Qur'an, mpaka haya madhhabu manne ndio yakatufungulia tukaweza kujijua sisi tuko wapi. Madhhabu haya ilipokuja dawa ya Muhammad ibn Abdul Wahhab iliyafanya madhhabu haya ni takataka, iliyafanya madhhabu haya ni upotevu, iliyafanya madhhabu haya ni kufuata njia isiyokuwa ya sawa, na maneno tuanza kuyazungumza. Katika miaka ya hivi karibuni aliandika mmoja katika wao kitabu akakiita Halil muslimu mulzamun bittiba'i madhhabin muayyanin min almadhahibi alarba'a, je, Muislamu yuwalazimishwa kufuata madhehebu fulani katika haya madhehebu manne? Ni lazima? Ameandika kitabu kwa jina hili. Alokiandika hichi kitabu hajulikaniwi nani, lakini akaandika jina la mtunzi. Haijulikaniwi ndiye mtungaji ama limebandikwa jina lake, kwa sababu pia imethubutu hiyo kwamba imefanyika kwa baadhi ya mashehe walifanyiwa, yani kitabu kinaandikwa na asiyejulikana, kisha chachapishwa kwa jina lake kuwa yeye ndo aliyokiandika. Kwa hiyo kitabu kikaandikwa ya kwamba aliyekitunga ni Muhammad Sultan Al-Masumi Al-Khajandi, ambaye ni mtu wa Makka aliyekuwa akisomesha Masjidul Haram. Kwa hiyo ni mwalimu mkubwa msomi, kitabu kikatungwa kwa jina hilo. Je, yamlazimu Muislamu kufuata madhehebu fulani maalumu? Tutaka tunukuu baadhi ya maneno aliyoandikwa mule ndani. Katika baadhi ya maneno aliyoandikwa mule ndani ni haya. Asema huyo mtungaji wa kitabu kwamba kufuata haya madhehebu manne ni ijtihadi tu za watu walijitahidi, lakini Mungu na mtumi hakuna mahali walikwambia fuata.
Kwa hiyo hakuna aya wala hadithi inayokuambia umfuate Imam Shafi. Hakuna aya wala hadithi inayokuambia umfuate Imam Ahmad bin Hanbal. Hakuna aya wala hadithi inayokuambia umfuate Imam Malik ama Abu Hanifa. Kwa hiyo ni watu walijitahidi tu, ila kuwafata Mungu hajatulazimisha. Bimaana ukijisikia waweza kuwafata na ukijisikia waweza usiwafuate. Aendelea mwandishi asema, kwa haya niloyasema ya kwamba Mungu hajatulazimisha kuwafuata, kwa haya niloyasema, basi kufuata haya madhehebu si lazima wala si sunna, haingii katika wajib wala haingii katika mandub. Ukisema ni lazima, ulazima wake uko wapi? Tupe aya ama hadithi. Kwa hiyo si lazima. Ukisema ni sunna, tupe aya ama hadithi iliyotuambia kufuata haya madhehebu ni sunna. Haya ni maneno ameandika huyo mtu, maneno ambayo yanatekwa nayo watu ambao wanafuata kila kinachozungumzwa, watu ambao wako tayari kuyategesha masikio yao kubeba kila kinachosemwa, wala hawaangalii kimesemwa na nani, na si kila kinachosemwa huchukuliwa. Kuna vingine husemwa vikasikizwa vikaachwa hapo hapo. Aendelea huyu bwana kusema, kwa ajili hiyo si lazima Muislamu an yaltazima wahidan minha biainihi, si lazima Muislamu kufuata madhehebu mamoja, ati wewe tangu uzaliwe mimi nafuata madhehebu Imam Shafi, Imam Shafi, Imam Shafi. Si lazima. Ukijisikia leo waweza ukafuata Imam Shafi, kesho ukafuata Abu Hanifa, kesho kuto ukafuata Imam Malik, na mtondo ukafuata Ahmad bin Hanbal. Ukipenda waweza, na ukipenda waweza usifuate yoyote katika hao, ukawa unatumia vipimo vyako wewe mwenyewe tu vile unavyojisikia. Aendelea bwana kusema, na yoyote atakayelazimisha kuwa watu ni lazima wafuate madhhab haya fulani, haya manne, asema fahuwa mutaassibun mukhtiun, huyo ana taassub, baada yake amekosea. Kwa nini? Kwa sababu ni muqallidan taqlidan a'ma, yuwafuata ufuataji wa kipofupofu, yani haoni yeye, yuwafuata tu. Bali ameongeza asema, mwenye kuambia watu wafuate madhehebu haya manne au wafuate madhehebu fulani ni katika wale ambao farraqu dinahum wa kanu shia. Dini yako umeiharibu we mwenyewe kwa kuambia watu kwa kushika madhehebu fulani, wewe ushavuruga dini yako. Aendelea kusema, asema usawa ni watu washike alkitabu wa sunna. Na haya nafikiri tushasikia. Utasikia mtu yakwambia mimi nafuata nini? Kitabu na sunna. Usishangae ukisikia hivyo. Haya ni maneno ya haki yanayopendelewa batil, maneno ya ukweli, lakini anayeyasema hakusudii ukweli, hakusudii ukweli. Ni kama ule mfano wa Abu Huraira alipopewa kazi na Mtume kulinda mali za zaka. Usiku yualinda, akamwona mtu yuateka atia katika chombo chake, akienda akamshika, wewe mbona wachota? Bwana akaanza kulalamika, kwetu kuna shida, tuna njaa, watoto. Akamwambia sawa, lakini kesho usirudi. Usubuhi ikifika, Abu Huraira akastaajabu Mtume amuuliza, amwambia ma faala asiru kalbariha, yule mateka uliomshika jana mulimalizana vipi? Kama kwamba Mtume ameshajua Abu Huraira jana alishika mateka fulani. Abu Huraira akamwambia Mtume alilalamikia kuwa ana njaa, watoto hawajala, nikamwacha, lakini akaniahidi hatorudi. Mtume akamwambia ni mrongo, atarudi. Abu Huraira asema Mtume aliponiambia atarudi siku ya pili, sasa ndio sikulala, nikalala lakini macho wazi, kwa sababu Mtume ameniambia atarudi, nataka nimshike. Kama kweli mara naona mtu yamimina yajaza, nikamshika tena. Wafanya nini? Akalalamika kama jana. Nikamwambia tena, na leo nakuacha, lakini usirudi. Wallahi siregei. Usubuhi Mtume akamuuliza, mateka wako mmemalizana vipi jana? Abu Huraira akamwambia namsamehe tena, lakini ameniahidi harudi. Mtume akamwambia atarudi, ni mrongo. Abu Huraira asema siku ya tatu sasa sikuweza kamwe uko kulala, namtegea aje, na akaja kweli, nikamshika. Nikamwambia wallahi leo sikuache hata ukalia mpaka nikufikishe kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, sikuache.
Asema yule bwana akanambia, nitakufundisha maneno, lakini kubali nikikufundisha uniache. Hayo maneno yatakusaidia mahali popote ukiwa na matatizo. Jini hakusongelei, shetani hakusongelei, Ummu Sibiani hakusongelei, yani hauna tatizo wewe. Abu Huraira akamwambia nifundisha, akamfundisha Ayatul Kursi. Akamwambia ukiwa na matatizo yote soma hii, haupatwi na jambo. Abu Huraira akamwacha. Siku ya tatu Mtume akamuuliza, mmemalizana vipi? Akamwambia kuna maneno aliniambia atanifundisha atanisaidia. Akamsomea Mtume Ayatul Kursi. Mtume akamwambia sadaqaka wa huwa kadhubun, alichokwambia ni cha ukweli, lakini yeye mwenyewe ni mrongo. Ni kweli Ayatul Kursi itakusaidia katika kila jambo, lakini yeye mwenyewe ni mrongo, ingawaja aloyasema ni ya ukweli. Abu Huraira akataka kujua kwani nani? Mtume akamwambia ni shetani. Wewe una siku tatu wamshika shetani na hujui kwamba wamshika shetani. Ni shetani uliomshika katika hizo siku tatu wewe. Na aliyokuambia kuwa utalindwa ukisoma Ayatul Kursi ya ukweli utalindwa, lakini yeye mwenyewe aliyokuambia ni mrongo. Huo ndio mfano wa haya maneno tunayoambiwa. Ukisikia sisi ni alkitabu wa sunna, hatutaki maneno mengine hapa, lete aya, lete hadithi, story nyingine hakuna. Ni maneno mazuri na ni ya ukweli, ni alkitabu wa sunna, lakini alkitabu wa sunna kwa alivyoelewa nani? Hili ndio swali muhimu. Nikupe hadithi sawa, nikupe aya sawa, tutumia uelewa wa nani? Yani twamfuata mwanachuoni gani katika kuichambua hii aya? Lazima turudi kwa wanazuoni, lazima. Sasa bwana anaandika, anasema watu kufuata haya madhehebu manne si sawa, ni makosa. Usawa watu wafuate alkitabu wa sunna, huu ndio usawa, kwa sababu hivi viwili Mwenyezi Mungu amevihifadhi, innahuma ma'sumani, Qur'ani na sunna ni maasum, na kuviacha hivi viwili, ushike maneno ya wanazuoni, ushike madhehebu, ni kuacha vitu ambavyo ni maasum kuelekea katika vitu ambavyo si maasum. Asema na kama kuna madhhab, basi usawa watu ni wafuate madhhabi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kusiwe na madhehebu Abu Hanifa, kusiwe na madhehebu ya Imam Shafi, watu wawe madhhabi ya Mtume. Anaendelea kusema, hujajiuliza maswahaba walikuwa katika madhehebu gani? Walikuwa madhehebu gani ya Mtume? Maswahaba walikuwa alkitabu wa sunna, ndio ambao na sisi twaitaka. Hatutaki maneno ya mtu yoyote, tunataka turudi katika madhehebu ya Mtume, madhehebu ya masahaba ya kushika kitabu na sunna. Mwisho akamaliza, wenye kuwafuata haya madhehebu kaannahum humurun mustanfira farrat min qaswara. Hakumaliza farrat min qaswara, sisi tumemaliza ile aya, lakini ametufananisha kaannahum humurun mustanfira. Basi kama ni humurun mustanfira farrat min qaswara, kana kwamba ni pundamilia wanaokimbia kumkimbia simba. Yani wanaofuata madhehebu ni kama wale pundamilia wakimwona simba wanapokimbia. Yani sisi tunaikimbia haki kwa sababu hatuitaki ile haki, tunataka tushike madhehebu mengine. Kwa hiyo huyu bwana akatunga, mwisho akasema, ndugu yangu, madhehebu ya nini? Madhehebu ya nini? Si lazima madhehebu. Usomi ni kitu kidogo. Andika huyu, usomi ni kitu kidogo. Nenda dukani, nunua Sahihu al-Bukhari, nunua Sahihu Muslim, nunua Sunanu Abi Daud, Sunanu Tirmidhi, Sunanu Nasai, nunua vitabu vyote vya hadithi, kisha keti, fuata yale yaliyoandikwa ndani yake. Achana na maneno ya huyu, achana na maneno ya huyu, usishike Shafi wala nani. Rahisi tu, nunua vitabu, kaa nyumbani, dini yako wewe mwenyewe unayo. Haya ndugu zangu niliyozungumza huenda yakawa hayajaeleweka kwa baadhi yetu, nataka ni summarize. Huyu bwana katika kutunga hichi kitabu ambapo ni vijikaratasi, lengo lake alikuwa ataka awazundushe Waislamu kwa sababu wamelala, ataka awaregeshe Waislamu kwenye usawa anaoona yeye ni usawa, ataka awakumbushe Waislamu kuwa haya madhehebu manne ni bid'a, haya madhehebu manne ni upotevu, hayakuwa wakati wa Mtume sallallahu alayhi wasallam.
Bali wakati wa Mtume ilikuwa ni alkitabu wa sunna. Kwa hiyo na wewe kama wataka uwe Muislamu wa kweli, rudi katika alkitabu wa sunna, achana na maneno yamesema Shafi, yamesema Imam Malik, achana na hizo. Kufuata hizo ni makosa. Na ukitaka njia nzuri ya kuweza kujinasua na kushika haya maneno ya hawa maulamai, njia nzuri, nenda dukani, nunua vitabu, jisemee mwenyewe, hadithi itoe mwenyewe, usiichukue kwa mtu. Haya ni kwa ufupi, lakini yaliyosemwa ni mingi na ni mingi zaidi. Leo tunataka tuiangalie hii, ndugu zangu Waislamu. Je, mwajua kuwa hii ni miongoni mwa dawa alizokuja nazo Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab? Je, mwalijua hilo? Je, mwajua kuwa ndugu zetu ambao tunawaita kwa jina maarufu Mawahabi hawana madhehebu? Je, mwalijua hilo? Je, mwajua kuwa ndugu zetu hufuata pale ambapo wao wamependa kufuata kwa kisingizio cha alkitabu wa sunna? Je, mwayajua haya? Haya ndiyo yanayozungumzwa katika vitabu vao. Na mwanzo, kabla ya kuanza kuambia watu acheni madhehebu, watu wangekubali vipi kuacha madhehebu? Wakati kuanzia karne tatu bora tulizungumza siku ile, ndio haya madhhabi yalipatikana yote manne. Hawakuyapinga. Wameanza karne ya ngapi huku? Ya sita. Aloanza ni shekhe lao Ibn Taymiyyah kuyavunja yale madhehebu thamani katika hiyo miaka ya 600 kama tulivyozungumza siku ile. Aloanza ni shekhe leo nani? Ibn Taymiyyah. Ibn Taymiyyah alianzaje? Ibn Taymiyyah alianza kwa kuzungumza masala ambayo hayajazungumzwa na yoyote katika waliopita. Si kwamba yozungumza masala ya sawa, azungumza masala ya makosa, masala ambayo tulizungumza darsa ile kuwa yalimfanya akafungwa mara kwa mara na hata kufia kwake alifia jela. Masala ambayo yaliwafanya watu walikuwa wakimpiga kwa viatu wakiyazungumza masala mengine ya kumfananisha Mungu na mwanadamu, mara zingine kumfanya Mwenyezi Mungu anamkia, mara zingine kumfanya Mwenyezi Mungu ni barobaro mzuri mzuri hivi, mara zingine kumfanya Mwenyezi Mungu amevaa viatu, mara zingine kumfanya Mwenyezi Mungu amekaa katika arshi na ametoa nafasi. Yani Mungu kusema ana makalio, amekaa katika arshi na ametoa nafasi, siku ya kiyama atakaa pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yani masala ya kunini kubabaisha akili za wale ambao hawakusoma. Na kama tunavyojua, kila ambavyo mtu hakusoma ndivyo ambavyo hupenda sana masala ya kuzuzua zuzua. Hamjapata message katika simu zenu? Ile message mwisho wake inaambiwa kama walijua jibu nitumia, ulijui tusambaze mpaka mwisho tupate jibu la hii message. Sijui ule mti ambao ulikuwa wa bakora ya Nabii Suleiman ulikuwa mti gani? Swali la kwanza hilo kwa WhatsApp message za sambazwa. Swali la pili, Nabii Musa alizungumza na Mungu alipokuwa kwenye mti, ulikuwa ni mti gani ule? Swali la pili hilo. Swali la tatu, ni sahaba gani sijui ambaye alifanya nini? Naomba kama unajua majibu nitumie, kama huyajui sambaza kwa mwingine, sambaza mpaka tupate majibu yake, yani mpaka yapatikane. Yasipopatikana wewe sambaza tu mpaka tuyaelewe yale majibu. Ndugu zangu, haya maneno kama hayo yakisemwa huwa ni maneno ya kubabaisha na akili tu. Sasa ukishaijua fimbo ya Nabii Suleiman, bakora yake iliyoliwa na mchwa, alafu ukiujua mti ambao Nabii Musa alikuwa akizungumza na Mungu, alafu yani mambo ambayo hayazidishi wala hayapunguzi. Watu wataka masala muhimu katika dini, tuzotumia na message kwa mfano ambazo zinaleta ujumbe fulani muhimu. Tumia na message kuhusu miti, kuhusu sijui nani alizungumza na jini, halafu kama ndo fulani azungumza naye, ni mambo ya ubabaishaji. Sasa mtu ambaye hakusoma mambo ya ubabaishaji ndo apenda, mambo ya uzuzuaji zuzuaji ndo apenda, mambo ya kubabaishana babaishana apenda. Juzi napita mahali katika maskani fulani ya vijana nikasimamishwa. Ustadh, Kuna mjadala waendelea hapa, mambo ya kubabaishana. Kuna mjadala waendelea hapa bana, tunataka utupe jibu. Haya, nikasongea karibu. Mmoja asema, huyu yuasema kuwa yeye aweza kumwambia mkewe avunje saumu katika huu mwezi wa Ramadhani. Hii Ramadhani. Kwa sababu gani amwambie avunje? Kwa sababu ataka haki yake ya unyumba, amhitajia. Na mke akikataa kuvunja saumu yupata dhambi, kwa sababu amemnyima mumewe haki yake ya kisheria. Ustadhi, ni kweli hii? Mimi nikamwambia wale mabwana, si kweli, hakuna kitu hicho. Bwana akaruka, ustadhi, najua wakimbia wapi, najua mahali gani ambapo wakimbia mtego wangu, lakini we mwenyewe kwenye moyo wako wajua kuwa yafaa. Mimi najua kuwa yafaa, lakini naficha sasa, ishakuwa naficha. Naomba haifai, na ukitaka aya nitakupa. Mchana wa Ramadhani haufai kumvunjisha mke wako saumu, kwa sababu ni saumu za faradhi hizi, na ikiwa ni saumu ya sunna, Mtume alituambia mke hafai kufunga sunna kama mumewe yuko mpaka amtake idhni, kusudi mume asijakawa na haja zake, na mke ana saumu ya sunna. Ramadhani hakuna idhni, ama mke mpaka amtake mumewe ruhusa ya kufunga Ramadhani. Hakuna cha kutaka na ruhusa. Hii ni saumu ya lazima, ikianza unaanza. Anaambia sawa ustadhi, hata kama utanitolea aya, lakini najua wapi ustadhi wakimbia. Kuna mtego wangu wewe ukimbia, ndio maana wasema haifai. Na maoni mwako wajua kuwa yafaa, lakini hapa tu wawaambia watu haifai. Yaani mambo ya ubabaishaji babaishaji, mambo ya uzuzuaji zuzuaji, kuleta mada ambazo zitaonesha pengine mtu ana ilmu kupita kiasi, kumbe ni mambo tu ya kudanganyana na kupotezana, hayana haki yoyote mbele ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo alipoanza kuja Ibn Taymiyyah na masala ambayo yeye ndio yayasema, hayawahipo kusemwa na mtu mwingine, masala ambayo yanakhalifu ijma'i, alikuwa akisema mimi narudi katika asli, mimi narudi katika kuzichukua nafsi mimi mwenyewe. Yani mimi sitaki kuangalia Imam Shafi hadithi alielewa vipi na kaieleza vipi, mimi naangalia mimi ninaelewa vipi. Kwa hiyo mimi nataka alkitabu wa sunna, sitaki Imam Shafi ameelewaje hapa. Alkitabu wa sunna ndio useme maneno hayo. Kwa hiyo ikawa anakuja na fikra zake kwa kisingizio cha kuwa sitaki kuchukua kwa wale wao walijaribu na mimi najaribu, walichukua na mimi nachukua walipochukua, halafu akawaiwaja na maneno yake mapya mapya. Katika mwenendo huu wakaendelea na wanafunzi wake, wakaendelea katika mwenendo huu mpaka Muhammad ibn Abdul Wahhab. Pia mwenendo ulikuwa huu huu wa kwamba jamanini, sisi hatutaki kusikiza maneno ya mtu. Wao kwani wanachukua Qur'an na hadithi, na sisi kwani hatuwezi? Na sisi tutachukua pale pale, hatutaki kuchukua maneno yao. Mwenendo huu alipofika Muhammad ibn Abdul Wahhab ndo akazungumza miongoni mwa maneno tuliyotaja siku ile kwamba mashekhe zangu wote walonsomesha walikuwa hawajui maana ya la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Mimi ndo wa kwanza ambaye nimetambua maana halisi ya la ilaha illa Allah. Ukiwa hujui maana la ilaha illa Allah, wewe ni nani? Kafiri. Maana yake mashekhe wote waliotangulia waliomsomesha hakuna aliyokuwa Muislamu. Na ikiwa tukubaliana kuwa hii dini tupokezana kama vijiti, wampa huyu yuatumika yuafa, na yeye amesomesha watu, wale watu wanatumika wanasomesha wengine wanakufa, na wale wanatumika wanasomesha wengine wanakufa. Ndivyo dini ilivyotufikia sisi. Huyu yuampa huyu, abu yatalaka an abihi wa hakadha, watu wanapeana, baba yampa mwanae, mwanae yampa mwanae, namna hiyo. Ikiwa tukubaliana kwamba dini watu wapeana, halafu mtu atuambie waliopita walikuwa hawajui kitu, ina maana wale walompa yeye kama walikuwa hawajui la ilaha illallah, na wale waliowapa hao na wao walikuwa hawajui, na wale wa nyuma yao waliowapa wale walikuwa hawajui. Rudi nyuma, kila ukirudi nyuma itakuwa alompa mwenzake alikuwa hajui la ilaha illallah. Hivyo ina maana umma wote uliokuwa nyuma yake katika mashekhe wote wamepotea, wote hawakuwahi kujua maana ya la ilaha illallah ila yeye alipofika. Haya maneno ndugu zangu yakazalisha, yakaleta matunda. Hii kuambia watu tutachukua pale walipochukua wao, walikuwa hawajui kitu.
Wanaweza kukosea. Yalileta matunda. Matunda gani? Yaliwafanya watu wakaanza kuwadharau hawa wanazuoni wa madhehebu manne. Ikawa ukitaja neno la Imam Shafi waambiwa Imam Shafi si mwanadamu, aweza kupata na kukosa. Ukitaja al-Imamu Abu Hanifa ambao si mwanadamu, aweza kupata na kukosa. Tupe ile hadithi yenyewe, usitupe maneno ya hawa. Hawaweza kupata na kukosa. Sisi tunataka utuletee hadithi, kitabu wa sunna, lakini hatutaki. Ilipokuwa watu sasa fikra zishakubali kwao kwamba hawa kimaimamu pia waliweza kupata na kukosa, na kwa kuwa kuna maneno ambao walikuwa wakiyazungumza yakawafanya watie nguvu katika hayo. Asema Abu Hanifa, idha sahha alhadithu fahuwa madhhabi, ukiipata hadithi imeswihi, hayo ndio madhehebu yangu. Ina maana waweza ukapata hadithi uitumia na haikuswihi, na hadithi yoyote wewe ukiitumia umetumia madhehebu Abu Hanifa. Maneno kama haya yalipoanza kutengenezwa, Imam Malik naye asema kwamba hakuna mtu yoyote ambaye maneno yake ni salama, kila mmoja yukhadhu minhu wa yuraddu, waweza maneno ukayachukua ama ukayatupa, isipokuwa mwenye hii kaburi, yani mtume. Kwa hiyo tunataka maneno ya mtume tu ambayo hayaregeshwi. Maneno haya yakaleta matunda ya kudharau wale wanazuoni wanne. Yalipotena matunda, yalipoleta matunda ya kuwadharau, yakaleta nini? Wale tushaanza kuwadharau kwamba kina Imam Shafi pia kumbe wanaweza kupata na kukosa. Sasa afuatwe nani? Sasa kindumbundumbwe kikaanza hapa. Na mimi nilikuwa nikipitia hichi kitabu nimekibeba cha Albani, Sifatu Salati Nabii. Siku nyingi za nyuma nilipokuwa nikikipitia, nilikuwa nikiziona zile hatari wazizungumza humo ndani. Katika jumla ya hatari ambazo humu ndani kitabu hichi tumekishika, katika jumla ya hatari tumezinukuu kidogo. Katika maneno asema, yoyote ambaye atafuata sunna, hata kama ile hadithi anayoifuata ya khalifiana, yani vile inavyomwamrisha ile hadithi ya khalifiana na imamu wake anavyomwamrisha. Yani Imam Shafi ankwambia hivi, lakini hadithi nkwambia hivi. Asema ukifuata hadithi kama hiyo, hata kama umeacha maneno ya imamu wako, ujue wewe huna makosa, achana nayo, shika hadithi ya Mtumi wala usigeuke nyuma. Kana kwamba Imam Shafi aweza kukuamrisha ufuate jambo ambalo la khalifiana na hadithi ya nani? Ya Mtumi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Aendelea kusema, mwisho asema katika jumla ya maneno asema, hichi kitabu nilichokiandika Sifatu Salati Nabi, huenda mtu akauliza akatwambia kuna hadithi yaitwa al-ikhtilafu ikhtilafu ummati rahma, watu kuhtalifiana, huyu kusema hivi, huyu kusema hivi, ni katika sikitiko la Mungu. Utaijibu vipi hii hadithi na wewe watuambia tushike katika Qur'an na Sunna moja kwa moja? Akajibu huyu bwana akasema, kitabu nilichokitunga nakitunga kwa sababu watu wasifuate madhehebu haya tuliyozungumza humu ndani, twafuata madhhabul muhaddithin, madhehebu ya watu wa hadithi. Watu wa hadithi hukukusanyia hadithi bila kukuwekea madhehebu, wewe fuata utakacho. Kwa hiyo utaona ni mwenendo huu ambao uko kwa ndugu zetu wa kukufahamisha wewe kama Muislamu kuwa jambo linaloitwa madhehebu, ndugu yangu, hakuna. Katika hilo swali alifafanua asema hadithi yasema watu kukhtalifiana ni rehma, na wewe hichi kitabu umeandika watuambia kuwa tusifuate madhehebu fulani hivi na hivi. Swali linaelezwa na mazungumzo ni marefu katika kitabu. Kwa hiyo ndugu zangu, jambo la kuwa hakuna madhehebu, kama tulikuwa hatulijui, tulijue kuwa ndugu zetu wanaitakidi kuwa madhehebu kuyafuata na kutoyafuata zote ni sawa, bali kushikilia madhehebu ni upotevu. Na kama mtu ataka ushuhuda tutampa. Akatunga mwanachuoni mmoja kitabu, Ad-Doktor Muhammad Said Ramadhan Al-Buti, akatunga kitabu akakiita Alla Madhhabiyya, ambacho hichi pia tumekibeba. Ubaya wa mtu kusema hakuna madhehebu, Akaandika katika jina la kitabu Akhtaru bid'atin tuhaddidu shari'ata al-islamiyya. Hii ndiyo bid'a mbaya ambayo inaitigisha sheria ya Kiislamu. Bid'a mbaya ambayo inaitishia sheria ya Kiislamu ni bid'a ya kumsikia mtu yasema tamfuata Mtume, tamfuata Imam Shafi. Hii ni bid'a mbaya zaidi kuliko bid'a zote. Mimi nakwambia Mtume amesema, wewe unaambia Imam Shafi. Sasa tumfuate Mtume ama tumfuate Imam Shafi? Kwanza Imam Shafi mwenyewe alisema kuwa yeye yaweza kukosea mwanadamu. Maneno haya yakapikwa yakapikwa mpaka tukaiva nayo kwamba ni kweli bana, tafuata Mtume ama Shafi. Yani kana kwamba huyu Imam Shafi alikuwa na wazimu akuletee maneno ambayo yakhalifiana na maneno ya Mtume, kana kwamba Imam Shafi alikuwa haelewi akuandikie maneno ambayo Mtume hajasema, maneno ya kumsingizia Mtume urongo. Wao wakaja wakaelewa kwamba hapa Imam Shafi alikosea, kana kwamba wao ni robo yake, kana kwamba wao ni robo ya al-Imam Ash-Shafi'i, mtu ambaye ukisoma katika tarehe yake utaona katika mifano mikubwa inayopigwa ni mfano wa hifadhi yake, kwamba akitaka kusoma hichi kitabu, akitaka kukisoma kukihifadhi, lazima azibe hapa ndo asome hapa, wa ila akikiacha wazi basi zitajichanganya hizi zote. Kwa elimu anaokwenda kusoma mtu miaka 5, miaka 4 akapata shahada ya doktora, bas miaka 4 yaweza kuyavunja madhehebu ya imamu yoyote kwa elimu yake ya miaka 4. Elimu ya kushika laptop aitafute hadithi kwenye akili, hadithi ile mpaka aitafute. Elimu za kuwa ukiulizwa sana za hadithi 100 tu wewe za kuruka. Elimu ya kuwa ukiambiwa tutolee fatwa katika masala fulani, mtu ataanza kubabaika, arudi kwa hao hao wanazuoni kuchukua fatwa zao. Elimu hizi za makaratasi zikafikia mahali wamsikia mtu yakwambia kwa ukosefu wa adabu tena, akwambia Imam Shafi nani bana? Abu Hanifa nani? Wao walijitahidi na sisi tujitahidi. Wao walikuwa na madhehebu na sisi tuweza kufanya pia tukawa na madhehebu yetu. Wao walichukua wapi? Alkitabu wa sunna, na sisi tutachukua hapo hapo alkitabu wa sunna, wala hakuna tatizo lolote. Lakini Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu yasema katika Qur'an, afaraaita man ittakhadha ilahahu hawa wa adallahu afa anta takunu alayhi wakila. Mwenyezi Mungu aulize, wamuona yule ambaye amefanya matamanio yake ndiyo Mungu wake? Yaani matamanio anavyomuelekeza ndivyo anavyofanya. Ndio mfano wa mtu ambaye hana madhhab. Popote ambapo yajisikia kufuata atafuata. Mwenyezi Mungu asema katika aya nyingine, Suratul Kahf, wala tuti' man aghfalna qalbahu an dhikrina wattaba'a hawahu wa kana amruhu furuta. Usimfuate mtu ambaye moyo wake tumeufunga na kazi yake kubwa ni kufuata matamanio yake. Matamanio yake ni kwamba leo akijisikia yuashika hichi, kesho akijisikia yuakitupa yuashika hichi. Ndiyo maana ya mtu kufuata matamanio yake. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aya kama hizi amezileta nyingi katika Qur'an za kuonesha kuwa mtu anayefuata matamanio ya nafsi yake ni mbaya zaidi, kwa sababu kila siku atakuwa na jipya la kuzungumza. Na ndio maana ndugu zetu hawana madhhabu ya as-salafu salih. Hili twalisema kwa kinywa kipana, tena hata hatuna wasiwasi, hatutaki kuteta. Ikiwa ameona tulilolisema tumezusha, aje, si ndio njia alizomtumia Mtume kufanya dawa? Mtume alifanya njia za hiwar, watu kuketi kufanya mjadala, toa hoja zako, nitoe hoja zangu, aje kisha tumuoneshe haya tunaoyazungumza wapi tumeyatoa. Ana madhehebu, hata wakajistiri na kujificha chini ya madhhab ya al-Imamu Ahmad ibn Hanbal, lakini hawafichiki, kwa sababu ukisema mambo ya watu sana, na wewe mwisho yako pia usemwa. Si ndivyo tunavyoambiwa? Ukiwa wewe kila wakati ni kufuatilia aibu Za watu, basi mwishowe na aibu zako pia zitafuchuka. Si maana kuwa kuna aibu upande wetu, la, lakini sisi huangalia ibada zetu na Mwenyezi Mungu wetu. Kila mtu huangalia lake, lakini wao ndo ambao hawapati usingizi wala hawaoni raha mpaka elimu zao wazidhihirishe kwa kudharau wengine. Ili umjue yeye ansoma ni ya kudharau wewe, apange hutuba nzima ya kukutukana, apange hutuba nzima ya kuonesha wewe hukusoma. Sasa mkishanielewa kwamba mimi namzungumza fulani na hakusoma, mimi namzungumza yeye leo na wafafanulia kuwa hajui kitu, mkikubaliana na mimi hajui kitu, alafu turudi upande wa pili, mkubali sasa anayejua ni nani? Mimi. Ikiwa nishawapika mpaka mmepikika kwamba yule shekhe ajua nini, yule hakusoma kitu bana, ni mtu wa matwari tu na kasida yule, mukakubali fikra zenu kwamba yule shekhe hajui kitu, alobakia yajua sasa nani? Ni mimi. Maana yake nifuateni mimi sasa. Ndio huu mfumo uliovunjwa nao haya madhehebu. Imam Shafi yuweza kupata na kukosa bana. Wao walichukua katika kitabu na sunna, na sisi tutachukua huko huko. Maana yake ukipikwa mpaka ukapikika kuwa Imam Shafi aweza kupata na kukosa, hasa sawa. Huyo alokupika akakwambia aweza kupata na kukosa, ina maana yeye sasa ndo ambaye afanye, yeye ndo ambaye hakosei, ndio maana yake. Kwa hiyo yule kule alikuwa akikosea, usimfuate. Tumfuate nani sasa? Nifuate mimi ninayekutanabahisha kuwa yule amekosea. Ndilo jibu ambalo liko rahisi kabisa la kuonekana wazi. Al-Imam an-Nawawi katika Sharh at-Tahdhib juzuu ya kwanza sahfa 100 na sahfa ya 55 ameandika maneno asema, law jaza ittiba'u ayu madhhabin, law jaza ittiba'u ayi madhhabin, lau ingelipasa ingelifaa mtu kujifuatia madhehebu yoyote, hilo lingelipelekea mtu afuate ruhusa za ulamai, ruhusa ambazo zingelimfanya awe yuafuata matamanio ya nafsi yake. Yani wewe ukijisikia kufuata madhehebu yoyote, hapa madhehebu haya kwambia hili halifai, hapa hili halifai, hapa hili lafaa, hapa nitachukua hapa ambapo yafaa. Huku naambiwa hili hakuna, hili hakuna, hapa liko, nitachukua hapa ambapo asema liko. Siku nyingine nikirudi, huyu ndo amesema leo hakuna, na mtupilia mbali, nachukua kwa huyu ambaye amesema lafaa. Asema mwisho utakuwa wafuata matamanio ya nafsi yako, hauifuati haki, kwa sababu utakuwa wewe wafuata penye urahisi, na yuko karibu mno kuangamia mtu ambaye yuwafuata ruhusa za ulamai, mtu ambaye yuwafuata matamanio ya nafsi yake. Ndugu zangu, madhehebu ni lazima, na kuanzia leo jua kwenye moyo wako, kujua kusiko na wasiwasi kwamba mfuasi wowote wa Muhammad bin Abdul Wahhab hana madhehebu, hana. Yuwafuata kile ambacho wale walompika wamekisema. Ikiwa Ibn Taymiyyah ndo aloanza kuambia kuwa hawa wanaweza kupata na kukosa bana, fateni masahaba wa Mtume, watu wakamwamini wakakubaliana naye, ina maana mwenye kusikiza maneno yake ni nani? Yeye Ibn Taymiyyah. Hivi ndivyo ilivyo, waondoshe watu katika kitu ili ndio waweze kukufuata wewe baada ya kuwaondosha katika kile kitu walichokuwa nacho, ndio utafuatwa. Lakini ukija wamkubali yule, watu bado wataendelea kumfuata yule. Ni mpaka uwe yule humkubali, wamkashifu, wampinga, wamkonda, ndo aonekane hajui, unayejua ni wewe. Na ndio ukaona huu ndio mwenendo wa dawa yao. Popote wanapofika, la kwanza ni kumkashifu aliyekuwa pale. La kwanza kwamba alikuwa hajui kitu, hakusoma, ampotea, haijui haki. Miaka mingapi nyinyi mmepotea? Sisi ndio tunataka kuwanusuru na kuwaokoa. Huu mwenendo wameutoa wapi? Wameutoa kwa mashehe zao walivyokuwa wakiwakashifu na kuonesha watu kwamba wale maimamu wanne waweza kukosa tu. Watu wakashika mwenendo ule, ukafuatiwa na mashehe zao mpaka hii tunaozungumza, ndugu zetu hawana madhahabu na wanaoyaitakidi lau kama yana madhahabi Yale wanaoyaitakidi, basi tungelijua madhhabi gani, lakini yale wanaoyaitakidi katika moyo, na inshallah siku tukipata nafasi tutakuja kuzungumza, je, wanaitikadi gani ndani ya nyoyo zao? Nini wanachokiitakidi moyoni? Yani moyoni wanaamini nini? Wanaamini Mungu yupi? Je, sisi ahlu sunna, huyu Mungu tunayesema Allahu Akbar, namna tunavyoitakidi ndivyo wao wanavyoitakidi, au ni kama ambaye tuabudu Mungu tofauti? Na haya ni masala ya ndani, haya ni masala ambayo mpaka ukae makini kuyasikiliza, kwa sababu ni masala ya kielimu, ni masala ambayo yataka uwe una maoni katika ilmu au yazungumzwe kwa lugha nyepesi ambayo itakuwa ikiendana na ule uwezo wa zilifahamu, ili masala yaeleweke. Lakini lao tunataka kuangalia na hata akida, basi waweza ukaona wao wanaopenda kuita watu mushrik mushrik, shirki shirki, waweza ukatahamaki shirki za waangukia wao wenyewe, na sio waweza ukatahamaki za waangukia, lakini hatuko upande huo leo. Kwa hiyo ndugu zangu, madhehebu manne ni lazima. Mimi nitaka niwaulize swali. Fundi wa pikipiki ama fundi wa gari, yule makanika, wewe ukaenda kwake na gari lako, gari lishatengenezwa. Kutengenezwa gari ni kama mfano wa Qur'ani ishaandikwa, yaani tuseme Qur'ani ambapo Mwenyezi Mungu ameshatupa kupitia Mtume sallallahu alaihi wasallam, tufananishe ndiyo mfano wa gari ishatengenezwa, ni wewe utumie tu. Qur'ani ishaandikwa, ni wewe usome tu. Gari lile ukawa kuna vitu huelewi vya kutatiza tatiza, ukienda nalo kwa fundi, ukifika pale yule fundi akakwambia gari hilo ushapewa, chukua spana hii, chukua sijui nini, tengeneza mwenyewe. Hebu tuambie, utalitengeneza ama utalivuruga zaidi? Utafanya nini? Kwa nini utalivuruga na vitu umepewa? Kule kupewa vitu ndio mfano wa kupewa Sahihul Bukhari, kupewa Sahihu Muslim, kupewa Sunanu Tirmidhi, kupewa Sunanu Ibn Majah. Azisome mwenyewe, utazielewa ama ndo utazivuruga? Utazivuruga. Nani atakayekufanya uelewe? Kule kwenye lile gari, nani atakayekufanya ujue namna ya kulitengeneza? Ni ule fundi, si ndio? Hata kama spana ziko na screw ziko, lakini si kila kitu utatengeneza. Ni ule fundi sasa ufike umpe, yeye ndo akwambie hapa ilikuwa kilichoharibika ni hichi, na huwa wakifanya hivi hapa huwa ndio. Na wewe uwe fundi, siku nyingine uwe huwezi mhitajia fundi. Bila ya hivyo ni lazima maisha yako urudi kwa nani? Kwa fundi kukutengenezea, kwa sababu uwezo wa kujitengenezea wewe mwenyewe hauna. Ndio mfano haya madhehebu manne. Haya madhhab manne, hata ukaketi na Qur'an mbele yako, ukaketi na mavitabu ya hadithi mbele yako, bado wamhitajia mwenye kukueleza, wamhitajia fundi akutengenezee hapo. Kisha kuna faida gani Mwenyezi Mungu aliposema katika Qur'an, fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun? Ile faida hawa ahlu dhikri ni ipi? Waulizeni ahlu dhikri ikiwa kuna kitu ambacho hamujui. Kumbe katika Qur'ani na Sunna tuweza tukapata vitu ambavyo hatuvijui. Tufanyeje tukivipata? Je, tufungue vitabu vya hadithi na Qur'ani tushaona sisi wenyewe, ama tukaulize wenye elimu? Mwenyezi Mungu atuambia la kufanya fanya nini? Waulizeni wenye elimu, fasalu ahla dhikri. Hao ahlu dhikri sasa ndio waliokuja wakatuambia mimi naonelea hivi. Tulipigiwa mfano mzuri siku ile katika darsa ya Sheikh letu Sheikh Hussein, akatuambia ni mfano wa mtume apita hapa msikitini, akamwambia jamanini, ikifika magharibi fungeni madirisha. Ndio madhehebu manne, hakuna aliotoka katika maamrisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hili lijulikana, hakuna. Mtume amesema fungeni madirisha, kila mmoja yuaifuata ile amri ya kufunga nini madirisha. Tofauti imekuja kwenye uelewa tu.
Wa kwanza akajiuliza, huku kufunga madirisha kulikuwa na maana gani? Kwa maoni yake akajitahidi, akasema mimi naona kwa sababu kuna upepo mkali, lakini ikifika usiku yuafunga ile madirisha. Amri yaifuata ama haifuati? Yaifuata, kwa sababu kitu muhimu aliambiwa madirisha wafunge, lakini kimaoni yake na jitihada yake ni kwa sababu ya kuambiwa dirisha lifungwe ni upepo. Mwingine aona si upepo, makozimeni. Kuna makozimeni huja kuchungulia watu, ndio maana tukaambiwa dirisha tufunge, na yeye pia dirisha yufunga, lakini sababu yake si sababu ya yule mwingine. Tayari tunasema pana madhehebu mawili, huyu yuwafunga na huyu yuwafunga, lakini sababu ya huyu si sababu ya huyu. Mwingine akaona si ukozimeni bana, ni uwizi. Kuna watu usiku wapita madirishani na kuwaibia watu simu. Kwa hiyo utaona huyu yuwafunga anafuata amri, yule yuwafunga anafuata amri, yule yuwafunga anafuata amri, yule yuwafunga, kila mmoja afuata amri. Tofauti imekuja katika kujitahidi. Haya mambo yalikuwa yakimaanisha nini? Ndio kaja tofauti, lakini ukiwaregesha katika asli, kila mmoja yuarudi katika ile ile asli. Ndiyo mfano unaofanana sana na haya madhehebu manne. Kila mmoja yomfuata Mtume sallallahu alayhi wasallam, hakuna anayefuata kichwa chake, ndugu zangu. Kila mmoja yuwafuata maneno ya masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Lakini masala ambayo kwenye Qur'an yametafutwa yamekosekana, kwenye hadithi ufumbuzi wake haukupatikana, ndio pale mtu yajitahidi na ijtihadi Mtume aliifungua, na mwenye kujitahidi akipata ana thawabu mara ngapi? Mara mbili, ya kujitahidi na ya kupata. Akikosa ana thawabu moja ya kujitahidi peke yake, lakini hana namna ya kukosa thawabu. Akipata ana mara mbili, akikosa ana mara moja, lakini thawabu hakosi, anazo tu kivovote. Katika mambo wakajitahidi yale ambayo hawakuyapatia ufumbuzi. Kwa hiyo huyu akajitahidi kivyake, yule akajitahidi kivyake, yule akajitahidi kivyake, ndio kukaonekana kama kuna ikhtilafu katika haya madhehebu, lakini fil hakika ikhtilafu hakuna, kwa sababu tukiona kuwa haya madhehebu hayana maana, faida ya fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamuna ni ipi? Kisha ndugu zangu, sisi kama jamii sio sote wasomi. Kuna watu katika sisi, na ndio wengi, ambao elimu zao huzichukua kwenye madarasa, elimu zao huzichukua kwenye khutba. Akanunua CD atie nyumbani, kisha atoke akwambie ninamsikia shekhe akisema. Umeona wapi? Amesema. Ndio yule mmoja alipokuwa yaulizwa maswali, akaulizwa mwisho, wewe wamfuata shekhe gani? Akajibu, kufuata hawa mashekhe bid'a bana, si lazima kufuata hawa mashekhe. Kufuata maulama ni nini? Ni bid'a. Akaulizwa, wasemaje mtu kubadilisha madhehebu, yani mtu kushika madhehebu maalum, wasemaje? Mtu kuanzia azaliwe amesoma madhehebu ya Imam Shafi na mwenyewe afuata hayo, wasemaje? Akasema makosa, lazima mtu akanywe, haifai kufuata madhehebu fulani miaka yote. Akaulizwa, Qur'an ya Mwenyezi Mungu imeshuka kwa ndimi ngapi? Akajibu ndimi 7. Na hii ni hadithi ya Mtume. Qur'an imeshuka kwa ndimi ngapi? 7. Akaulizwa, wewe wasoma kwa ndimi ngapi? Akajibu moja. Akaulizwa, tangu uzaliwe wasoma kwa hiyo hiyo, ama leo wasoma ulimi huu, kesho ulimi huu, kesho kutwa ulimi huu, kesho ulimi huu? Akasema tangu nizaliwe nasoma ulimi huo huo, na ndio tunaosoma sote. Kisomo cha Hafsi an Asim, msahafu tunaoisoma kila siku unasoma. Akaambiwa ikiwa Qur'an ina ndimi 7 na wewe kuanzia uzaliwe wasoma ulimi mmoja, na wala hakuna alokuambia ni makosa kushika ulimi mmoja kuanzia uzaliwe, mbona wamwambia mtu ni makosa kushika madhehebu mamoja? Kama ambavyo waweza kusoma Qur'an kwa ulimi mmoja kuanzia uzaliwe, kadhalika na madhehebu waweza kufuata mpaka ufe. Ukiamua kubadilisha ukashika madhehebu mengine, hakuna tatizo lolote, kwa sababu hawa walikuwa wakimfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hakuna alotoka katika maamrisho ya Mtume, ndugu zangu. Kwa hiyo sisi si sote ambao wasomi, maadam si sote ambao wasomi, Ni lazima baadhi yetu wafuate wengine, ni lazima. Maadam huna uwezo wa kuchukua mambo katika usul zake, huna ilmu hiyo, lazima ufuate. Kufuata ni lazima ufuate hawa maimamu wanne, hakuna mwingine wa kumfuata, la sivyo utawafuata wale wanaotuambia tufuate alkitabu wa sunna. Alkitabu wa sunna kwa ufahamu wa nani? Ule mjadala mkubwa uliofanywa tunaoelezewa na shekhe letu al-Allamatul Bidh, Mungu amrehemu, ulifanywa mjadala mkubwa kuwa Waislamu wote lazima wafuate kitabu na sunna. Akasimama mmoja katika maimamu akauliza, sawa, tutafuata kitabu na sunna sote, lakini ala mafhumi man, tufuate alivyoelewa nani? Kwa sababu ukisema tufuate ulivyoelewa wewe, basi tukufuata wewe. Tufuate alivyoelewa Ibn Taymiyyah, basi tumfuate Ibn Taymiyyah. Kwa nini kuliko kufuata hawa tusuridi kufuata wale waliokuwa katika karne tatu bora? Kwa nini tusirudi nyuma, tubakie hapa katikati? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia katika Qur'an, falaula nafara min kulli firqatin minhum ta'ifatun liyatafaqahu fi ddin waliyundhiru qaumahum idha raja'u ilayhim la'allahum yahdharun. Mwenyezi Mungu atuambia, tokeni baadhi yenu mkasome, muishike dini, mkirudi makwenu muje muwaelezee wale ambao hawakutoka kwenda kusoma. Hiyo ni aya wazi. Vipote vitoke katika miji mbalimbali kwenda kusoma, kisha wale wakirudi makwao wende wakawaelezee wale ambao hawakusoma. Ina maana walosoma ni lazima wawe wafuatwa na wale ambao hawakusoma. Waliotoka kwenda kusoma dini ni lazima wawe mbele. Wale ambao hawakutoka kwenda kusoma dini, mambo yao ya kidini wayachukue kwa wale. Unapokuwa wachukua kwa yule, maana yake wafuata uelewa wake, kwa sababu wewe huwezi kujielewea wewe mwenyewe na haukutoka kwenda kusoma dini. Maadamu wafuata alivyoelewa yeye, na yeye yuwafuata alivyoeleweshwa na shekhe lake, huyo shekhe yuamfuata aliyemuelewesha shekhe lake. Kule kueleweshana kwa rudi mpaka kwa masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kule kueleweshana kwa rudi mpaka kwa wale maimamu wanne. Ndio pale mwisho utasema nimesoma kwa shekhe fulani, nimesoma kwa Shekhe Ali Athmani, na yeye amesoma kwa shekhe fulani, na yeye amesoma kwa shekhe fulani. Waeleza vile watu walivyoeleweshana. Mwisho utafika kwa mmoja katika hawa maimamu, ndio pale utajinasibisha kwake, utasema mimi nafuata madhhabi ya imamu fulani, lakini kwamba wewe waweza kuelewa. Nani ambaye hivi sasa aweza kutuhakikishia hizi hadithi tunazozisoma ni hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam? Nani? Mtu atuambie mimi nina uhakika hii hadithi hii, la akulu wa ana muttakiun, hadithi hii ya Mtume. Nani atatupa uhakika huo kama hatopitia kwenye njia za wanazuoni? Utatupaje uhakika huo? Lazima utuambie hadithi hii impokewa na Imam Bukhari, ndio apita kwa wanazuoni hivyo. Huyu anchukua kwa huyu, huyu amempokea huyu, huyu amempokea huyu, mwisho useme huyu amemsikia Mtume akisema, ndio tutaamini hadithi ya Mtume. Tumeamini kwa sababu umetutajia majina ya watu walioipokea ile hadithi. Kwa hiyo hata wewe unayezungumza hadithi ya Mtume huna uhakika mpaka utegemee hayo majina ya watu. Wa ila kama mtu hataki kutegemea majina ya watu, eti madhehebu hakuna, kwa sababu itakuwa tofuata watu, atuambie hadithi amekwenda zitoa kaburini kwa Mtume yeye mwenyewe. Alikwenda pale kaburini akasikia sauti yasema la akulu ana muttakiun. Hakuna hicho, kila mmoja yuwafuata. Lakini ukikatazwa kumfuata huyu, huwa anayekukataza atakaomfuate yeye, ndiyo kanuni ilivyo. Ukikatazwa kumfuata Imam Shafi, kuna mahali waregesho ufuate. Na ndio hawa ndugu zetu ukaona madai yao makubwa, salafi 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 salafia, majina mpaka yamekuwa salafia salafia. Ukichunguza hao salafia nani? Salafia kina nani? Ukimsikia mtu katika wao akwambia amesema Imam Shafi, basi angalia alichokisema Imam Shafi ni kwa sababu cha afikiana na analolitaka, ndio maana leo akamtaja. Ingelikuwa hakiafikiani hangemtaja. Amesema Abu Hanifa, huwa anachokisema hapo cha afikiana na analolitaka, si kwa sababu yeye yamfuata, hamfuati.
Kwa sababu hili la leo alolisema hapa lendana sawa na maneno ya mashekhe zangu, lendana sawa na maneno ya Ibn Taymiyyah hili. Kwa hiyo nitalitaja. Ukisikia jina amesema Imam Shafi, waweza ukaona kumbe huyu afuata maimamu bana, kisha leo tumeambiwa hawafuati madhehebu hawa, na ule yatuambia Imam Shafi amesema. Yeye atilia nguvu tu maneno yake, atiatia chumvi na sukari yawe matamu, lakini sio kwa hiyo chumvi haipenda sana, sio kwa hiyo sukari ana haja nayo sana, kiasi cha matumizi tu, baada ya matumizi tupilia mbali, hana haja nayo. Ndiyo namna wanavyoyafanya hawa madhehebu. Kisha masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam ambao wote ni masahaba wa Mtume, je, kila mmoja alikuwa akifuata vile anavyoona yeye? Yani huyu akiona afanye hivi yafanya, huyu akiona pana. Rudi katika kitabu I'lamul Muwaqqi'ina an Rabbil Alamin, kitabu kizuri cha Ibn al-Qayyim al-Jawziyya, amekupangia ndani, masha Allah, kitabu hakina mfano. Amekuelezea maswahaba ambao walikuwa ndio wakitegemewa katika kutoa fatwa. Si kila sahaba akitoa fatwa. Baadhi ya masala Saidina Umar yakimshinda yuarejesha kwa Saidina Ali. Saidina Umar sengeli afanya yeye, kama kila mtu yachukua moja kwa moja kwa Mtume, alkitabu wa sunna, sina yeye tu atoe, yurudi kwa Saidina Ali, Saidina Ali amsaidie. Mpaka Saidina Umar alikuwa akisema a'udhu billahi min mu'dhilatin la Abal Hasan laha, au kama alivyokuwa akisema, najilinda kwa Mungu kutokea masala magumu, Abul Hasan hayuko. Abul Hasan amkusudia Saidina Ali, manake ndo anayetutatulia masala magumu. Mungu asijalie akatokea na yeye hayuko, kuonesha kuwa si kila mmoja alokuwa eti atanunua vitabu akae navyo alafu akwambia hapo ni hivi, hapo ni hivi. Wao masahaba wenyewe walikuwa si kila mmoja anayejibu. Kuna wanazuoni walikuwa ni maarufu, hawa ndio wa Kufa, hawa ndio wa Basra, hawa ndio wa Madina, mahala fulani yotegemewa mtu fulani, Madina yotegemewa Imam Malik, huku yotegemewa huyu, na watu wako na wanaweza kuchukua katika hadithi za mtume wao wenyewe. Lakini la, watu wakirudi katika maneno ya wale wanazuoni ambao ndio tulioambiwa fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun, waulizeni hawa ahlu dhikri ikiwa kuna mahali ambapo kuna jambo hamulijui. Ndugu zangu, kwa hakika muhadhara huu ambao tumepanga kuzungumza leo ni muhadhara wa kielimu na ni muhadhara ambao wahitajia muda zaidi ili ueleweke, wahitajia undani zaidi ili yawe wazi tunaoyazungumza, kwa sababu si qila waqala. Lakini ufupi wa haya tunaoyazungumza ni kuwa katika dawa za kinajdi, katika matunda yaliyokuja kwa hii dawa ya Muhammad ibn Abdul Wahhab ni kuyapiga marufuku madhehebu ya maimamu wanne yaliyokuwa katika karne tatu bora. Na kwa kuwa yamepigwa marufuku, watajitaje wao? Watajiita nani? Ndio ikabidi ni lazima kuwe na majina mengine. Mimi Muhsin Ali, mimi ni Shafi'iyul madhhab. Ukitaka kuniulizia namfuata nani, mimi namfuata al-Imamu Shafi'i. Mwingine yuamfuata al-Imamu Abu Hanifa, kwa hiyo yeye ni Hanafiyul madhhab. Mwingine amfuata Ahmad bin Hanbal. Wao kwa kuwa hawa hawawafuati, wanayapinga haya madhehebu, tuwaite kina nani? Ndio hapa sasa kukaja majina, wao wenyewe wakatofautiana katika yale majina wao wenyewe. Wengine wakaona sisi ni mawahabi, yaani wafuasi wa Muhammad bin Abdul. Mimi huwezi niita Wahabi kabisa, kwa sababu simfuati wala siwezi kumfuata hata kwa kitu gani, simfuati. Kwa hiyo huwezi kuniita Wahabi, lakini waweza kuniita Shafi'i kwa sababu namfuata Imam Shafi'i. Bure bwerere. Namfuata al-Imam Shafi'i kwa sababu aliyokuja nayo ndiyo yaliyokuja na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Mimi nimeridhika kuitwa mfuasi wa Imam Shafi'i, lakini wao wanawapinga hawa. Sasa na nyinyi tuwaiteje? Tuwaite Waislamu? Itakuwa sisi na nyinyi sawa sawa, mtu hataweza kutofautisha Muislamu yupi na yupi.
Lazima kuwe na jina kwa sababu sote si Waislamu, lakini ili tutofautishe, huyu afuata uelewa wa mwanachuoni fulani, huyu afuata uelewa wa alimu fulani, ili tutofautishe, mimi niite Mshafi, wewe tukuite Mhanafi, yule tumuite Maliki, kwa sababu mimi nijulikane nafuata uelewa wa Imam Shafi, huyu ajulikane afuata uelewa wa Imam Malik, na wao wafuata uelewa wa nani? Sijui kama naeleweka ndugu zangu katika haya. Ilipokuwa hawana wanapofuata, ikabidi tuambie jamaa, nyinyi si mfuata Muhammad ibn Abdul Wahhab, nyinyi mawahabi. Wakakasirika, sisi si mawahabi. Haya, tuambieni nyinyi nkina nani, tuwaite wafuasi wa nani? Kwa sababu munaoyafanya ndio anaoyafanya yeye, kama ambavyo ninaoyafanya mimi na ninayoyasoma na kuyatekeleza kwenye ibada zangu ni yale aliyotufundisha nani? Imam Shafi, kwa kutumia hadithi za nani? Za Mtume, sio kujitolea moyoni mwake kama mwenye wazimu. Nyinyi mnaotuambia haya madhehebu kuyafuata haifai, sawa, sisi twayafuata, mwaweza kutuita majina ya wale tunaowafuata. Nyinyi mwamfuata nani ili tuwaite jina la wewe mnayemfuata? Kimya. Tukaambia jamaa, mwamfuata Muhammad ibn Abdul Wahhab, msikatae, mwamfuata Muhammad ibn Abdul Wahhab. Kwa hiyo nyinyi kuanzia leo tutaita kina nani? Mawahabi. Nyinyi mawahabi, hamfuati mwenendo wa as-salafu salih. Wakakasirika, hawataki kuitwa mawahabi. Na wewe angalia, kwa sababu jina lenyewe mbaya, ukikutana na mtu mwenye kufuata fikra hizo, muite Wahabi, muite uone kama atafurahi, kwa sababu hilo jina lenyewe hawalipendi na ndio wanayemfuata. Mimi wakati ukiniona napita, ukiniita ewe Mshafi, mimi nasikia raha. Mtu wa matwari, mimi nasikia raha. Mtu wa maulidi, mimi nasikia raha, sina matatizo. Lakini yeye ukimuita mtu wa kusema Mungu ana mkono, atakasirika. Mtu wa kusema Mungu ana makalio atakasirika, kwa sababu wanaoyafuata kwa wanazuoni wao wanayafuata, lakini hawapendi ajulikaniwe na watu. Tukamwambia nyinyi mawahabi, jina hili wakajaribu kulificha ili watu wanaona mawahabi ni watu wabaya, ngoja tubadilishe jina, kukaja majina mengine. Nafikiri tushawasikia wakiitwa salafia, si ndio hivyo? Salafia ile ni jina la urongo la kuficha kuitwa kina nani? Mawahabi. Ni jina la kupakapaka tu juu. Salafia. Salafia wamfuata salafu gani? Salafia maana yake ni mtu anayefuata waliopita wema. Wamfuata nani? Ukiwachunguza hao wanaoitwa salafia, si salafia. Ndio utaona ule udanganyifu unapokuja. Tulizungumza juzi kwamba waliokuwa katika zile karne tatu bora zilizosifiwa na Mtume, wale ndio salafia. Basi hao waliokuwa sasa, hao masalafia ni hao maimamu wanne ambao wao waambia watu wasiofuate. Ikiwa hawa ndio waliokuwa katika karne tatu bora masalafia, mwatuambia tusiwafuate, maana yake mwatutaka tuwafuate watu ambao si masalafia. Kisha wakalazimisha hao watu ambao si masalafia, wakalazimisha kuwaita kina nani? Masalafia. Majina yakaja, kukazuka mengine, kukazuka mengine. Kuna wengine sasa hivi wanaitwa salafia jadida. Nafikiri tushawasikia masalafia wapya, yani wamezaliwa juzi. Wale wa zamani ni salafia kadima, wa zamani wale. Sasa kuna salafia jadida. Wakazusha majina tele, wana majina ambayo Mwenyezi Mungu na mtume wake hawakuyateremshia dalili. Ma anzalallahu biha min sultan, majina kutoka kwao yote kuficha ile wasiitwe madhehebu. Sasa wakaona ili tuwadanganye watu, tuwabandikizeni hawa watu, sisi sasa tuwabandikizeni wao majina. Utasikia sasa sisi ubandikwa majina tele, watu wa dhikiri, watu wa kupenda kula wale, si ndio? Watu wa maulidi, watu wa bid'a. Haya majina huitwa nao sisi, watu wa bid'a na majina mengi, makhurafi. Na nafikiri tushasikia majina kama haya. Kusudi ushike yale majina wanaotuita nayo, usahau jina lake. Wakishakupika wakakutengeneza, kwamba sisi ni majina haya ni majina haya, kilobakia ni ushike majina yetu usahau majina yao, na sisi hatukasiriki. Waite wamalize shauri zao. Sisi twajua kuwa lau ni kuitwa masalafia, sisi ndio masalafia. Lau ni kuitwa wafuasi wa Mtume, sisi ndio tunaofuata madhehebu ya Mtume. Twayafuata vipi madhehebu ya Mtume? Twayafuata kwa kuwafuata hawa maimamu wanne. Hawa maimamu wanne, ndugu zangu, walikuwa wakimfuata Mtume. Hawa maimamu wanne walikuwa kulala kwao na kuamka kwao ni mafundisho ya Mtume. Hata kama hadithi hujaiona, mtizame anavolala, ndivyo alivyokuwa akilala Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hata kama hadithi unaiona, mtizame anavyokula, ndivyo alivyokuwa akila Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kila kitu alichokuwa akifanya walikuwa wafuata nyayo za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mwisho Imam Malik akafikia daraja hata kuvaa viatu yaona uzito. Kuvaa viatu katika mji wa Madina, Imam Malik aona uzito, aona atembee bila viatu. Akiulizwa asema, nachelea unyayo wangu usende kanyaga mahali ambapo Mtume aliwahi kupakanyaga, kisha eti mimi ninapakanyaga na viatu. Nataka unyayo wangu ukifaulu kukanyaga mahala alipopakanyaga Mtume, huo umekanyaga unyayo tu, kupata ile baraka ya mahala palipokanyagwa na nani? Na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtu ambaye yafikia mpaka daraja hizo, wewe wataka kuja kutuambia kuwa kuwafuata hao ni upotevu, kuwafuata hao ni humurun mustanfira, kuwafuata hao ni makosa? Subhanallah. Tukishaacha kuwafuata hawa wanaume, tumfuate nani? Tukufuate wewe unayetuambia tusiwafuate wale? Ndio maana yake. Tukikufuata wewe umeyachukua wapi? Ama umeyachukua kitwani mwako? Kwa sababu na wewe ukituambia umechukua kwa shekhe lako, basi bora acha tumfuate shekhe lako, sikufuate wewe. Oh, shekhe langu anachukua kwa shekhe lake, acha tumfuate wewe. Si kila tukirudi nyuma bora zaidi, kwa sababu kila tukienda nyuma tupata watu ambao walikuwa wasafi zaidi kuliko hawa wanaokuja mbele. Ukituambia kuwa na wewe shekhe lako tusimfate kwa sababu yeye pia humwamini, wewe umebakisha nini? Wataka tukufuate wewe? Na ndivyo namna walivyokuja wakayapakua haya madhehebu, mwisho ikabakia leo hii hausikii mtu kuwa yoitwa Mshafii, wala hawa majamaa hawaitwi Mahanafi, bali utasikia wanaitwa nani? Masalafia. Salafia ni nini? Tuambie moja katika madhehebu manne. Salafia ni madhhabi ya hawa. Salafia ni madhhabi ya kufuata matamanio ya nafsi. Leo chukua kwa mtu huyu mwema aliopita, kesho unachukua kwa huyu aliopita, kesho kutwa unachukua kwa yule. Ndio maana salafia, twafuata wale wayafanya masalaf. Yupi? Wote. Ina maana leo ukijisikia utafuata ya huyu, kesho ya yule. Ndio hii kufuata matamanio ya nafsi. Ndugu zangu, haya masala yatakayasomwe, haya masala yatakayasomwe, si masala ya kuyazungumza kama hivi na kuyamaliza. Lakini ikiwa nafasi ya kuyasoma hatuyapati, basi na nafasi ya kuelezana pia tusikose. Ikiwa nafasi ya kushika vitabu hatuna, basi sisi tuliopata nafasi pia ile nafasi ya kueleza tusikose. Mtu ana haki ya kuchagua yeye mwenyewe, hakuna anayeingiliwa kuchagua. Lakini angalia wewe, ukiletewa kitabu kipya cha kileo kimetungwa jana na kitabu cha zamani kimetungwa miaka 700 iliyopita, kipi ambacho wahisi alokitunga alikuwa mtulivu zaidi na alikuwa katika zama nzuri zaidi? Waona nani katika wawili? Kile cha zamani. Na hata ukisoma Taalimul Mutaallim ndivyo alivyokuambia. Amekwambia chagua vitabu vya zamani na masomo ya zamani, epuka hivi vya kileo vilivyotungwa, kwa sababu hata wale watungaji wenyewe ikhlasi hawana. Mtu atunga kitabu apate maarufu. Wale wa zamani walitunga kwa ajili ya kuisambaza hii dini tu. Leo hii aamke mtu kwa sababu ya shahada ya miaka 4, kwa sababu amekwenda sehemu akachanganywa fikra zake, akatoka na karatasi lasema umesoma wewe, akaona basi mimi naweza kusema mtu yoyote ni mshirikina, naweza kusema mtu yoyote hafai kufuatwa. Madhehebu gani yale? Wewe kuwa salafia. Mmoja ameandika kun salafia, kuwa nani wewe? Salafia. Anaambia kun shafiia.
Naambie kun malikia, kwa sababu kuwa malikia ni bora kuliko kuwa salafia, na kuwa malikia ndiyo kuwa salafia, kuwa shafiia ndiyo kuwa salafia, kwa sababu hao watu walikuwa ndio masalafu. Ndugu zangu Waislamu, hapa tutakoma. Na haya tuliyozungumza ni taufiki ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na hatukuyatoa katika akili zetu, bali ni nukuu za hapa na pale, lakini kwa kuwa ni masala ambayo yana undani, kwa kuwa ni masala ambayo kuyazungumza kwake kwataka umakini na ni masala ya kielimu, tumejaribu kwa kiasi hichi tulichoafikiwa, lakini tukaeni tukijua kuwa madhehebu manne ni lazima kuyafuata kwa yoyote ambaye hajafikia uwezo wa kujitahidi yeye mwenyewe, kwa yoyote ambaye hajakuwa na uwezo wa kushika na kuelewa. Madhehebu manne ni lazima kuyafuata, ndiyo salama kwako, na ndiyo madhehebu ambayo yamekubalika, na ndiyo madhehebu ya salaf. Vinginevyo salafia, sijui hizbia, sijui nini, haya yote ni in hiya illa asmaun samaitumuha ma anzala Allahu biha min sultan, in yattabi'una illa dhanna wama tahwa al-anfus. Ndugu zangu Waislamu, mpaka hapa tutakoma kwa haya tuliyozungumza. Ikiwa ni mazuri basi ni taufiki ya Mwenyezi Mungu, na hatukuyazungumza ila kwa ajili ya kutanabahisha umma kuwa baadhi wanayapinga haya madhehebu manne, na ikiwa tumekosea basi ni upungufu wetu sisi wenyewe. Insha Allahu Taala, Mungu atuweke mpaka tukutane katika muhadhara mwingine wa Ramadhani 29, na kwa uwazi zaidi tutazungumzia masala yanayofungamana na mwezi, ikiwa itakuwa hayajazungumzwa. Ikiwa yamezungumzwa, tunao mingi ya kuwazungumza hawa watu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi.